Walikutana wawili hawa, zilikutana pande hizi mbili kwa maana ya TRA na Simba. Hii ni katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank, wakiingia kwenye mchezo huu wa robo fainali kuisaka nusu fainali na kikosi chao kamili. Ahmada Simba, mwamuzi wa mchezo leo Jean Amonome katika milingoti mitatu kwa upande wa TRA, kitu ambacho Steve Barker anaamini pasi na shaka ni timu yake itakata tiketi ya kucheza nusu fainali. Ni imani ambayo pia anayo kocha Etienne Ndayiragije. Cha Etienne Ndayiragije kuendea mchezo huu, vijana wake ndio wa kwanza kukanyaga gozi la ng'ombe katika dakika 45 za kwanza za robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Pika kwa Anicet Oura, amepita Kibabage, lakini Oura anaamua kucheza mpira wa krosi. Elie Mpanzu, mpira unakwenda nje. Munyavu za TRA mapema kipindi cha kwanza, Elie Mpanzu, krosi ya Anicet Oura, Misfortune touch kutoka Kibabage kwa Anicet Oura, amemwekea tena Kibabage, anafanya cutback pass bado, lakini wanakaa imara TRA. Kante anaupenyeza. Wow, what a goal! Ni Simba iliyodhamiria kufunga magoli matamu tu na si vinginevyo. Utamu wanaopata Simba ni uchungu wanaopata TRA na washirika wao. Anicet Oura, shabiki wa Simba wanashuhudia goli la pili likifungwa katika uwanja wa RDB Bank. Mambo ni mazuri, angeshangilia saa ngapi Anicet Oura? Angalia pasi iliyopigwa na Alassane Kante, wakajikuta wameibabatiza, lakini wapi, ikakaa kwenye mguu wa kulia wa Anicet Oura. Alichokifanya ni kufyatua risasi ambayo ilipita moja kwa moja katika nyavu za Jean Noel Amonome. Enoch Chia, Isaac Mtengwa anaiweka cross, Mapaka kona, alitaka kumchafulia shuka mlinda mlango Tanja Kasali ambaye alifanya zagazaga. Chobwedo na Nasri Kombo wanashirikiana. Anicet Oura imekataa. Valentino anaweka cross ndani huku inachezwa na kwenda nje. Mapaka hajakuwa na siku nzuri kama aliyokuwa nayo dhidi ya Azam. Mshambuliaji kinara wa dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa na kipenga cha mwamuzi Ahmad Simba kutoka Kagera. Pale kwenye bei za kizawa inasubiri watu kuanza World Cup, na pa kuiangalia pekee ni Azam TV, sehemu ambayo utashuhudia uchambuzi kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza, lakini pia matangazo kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Hakuna anayeachwa, tafsiri halisi ya burudani kwa wote. Kocha Etienne Ndayiragije amekipangua kwelikweli kikosi chake. Stari ile kwenye kona arc.
Noma kwa mpira kwa kisigino, anakataa Tanja Kasali. Kasali amesimama imara baada ya mpira kugongwa kwa kisigino. Anapewa maelekezo Selemani Mwalimu. Wanacheka na kufurahi. Huyo hapo moja kati ya mashabiki ambao wamekuwa hawakosi katika mechi za Simba. Shabiki mashuhuri kweli kweli, shabiki ambaye bila shaka macho ya wana Simba yamezoea kumuona katika mechi za wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ndiyo tafsiri halisi ya soka, halimtoi mtu kumweka pembeni. Wakati Ino Loemba na Selemani Mwalimu akiingia, Anicet Oura anakwenda nje na Chama anakwenda nje. Selemani Mwalimu ameganda juu na kucheza mpira. Ino Loemba inawekwa pasi, Mwalimu! Ifike mahala Selemani Mwalimu atuambie anafundisha somo gani? Mbona ni kama mwalimu wa masomo yote. Mashabiki wa Simba wakiendelea kuwa kwenye bahari ya furaha. Katikati ya mashabiki wa Simba, Suleiman Zongo akifurahia kile ambacho amekifanya Selemani Mwalimu. Jean Noel anauliza ningefanya nini? Kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Kuna watu wanahangaika sana kutumia dakika nyingi kutafuta goli uwanjani. Selemani Mwalimu ametumia muda mchache, kama muda ambao muuza chipsi anatumia kufunga chipsi kavu kwenye karatasi ngumu. Anaiandikia Simba goli la tatu. Ni Elie Mpanzu kwa Kibabage. Kibabage aliamua kwenda mwenyewe safa. Kibabage ilipigwa pasi ya maarifa na Elie Mpanzu, wakidhani atakuwa ameotea, lakini walidhani sivyo. Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa Simba, akiwa katikati ya mashabiki, majina yake Elie Mpanzu anaweka ndani na gongo wa kisigino, lakini bado wanakataa kuruhusu goli la nne TRA. Batatu TRA 0. Inapigwa pasi akitafutwa Selemani Mwalimu, inawekwa kwa David Kameta, anampunguza Tibandeke. David Kameta ananyunyiza ndani kwa Eli, kijana mdogo ambaye anakuja kuandika goli la nne. TRA United wanakiona kilichomnyoa kanga manyoya. Ameingia akitokea bench kuchukua nafasi ya Libasi Gay na analipa imani kwa kocha Steve Barker. Bashiri Kibaila, the promising star, the star in making. Angalia cross ye aliyoiweka David Kameta, and what a finish kutoka kwa Bashiri Kibaila. TRA United macho yao yaliona uzuri wa kipepeo, lakini mwili wao ukahisi maumivu ya kung'atwa na nyuki mkali. Bashiri Kibaila anaiandikia Simba goli la nne. Zimesimama nne katika uwanja wa KMC. Viongozi wa TRA United, Christina Mogala anajiuliza mbele ya waandishi wa habari ataongea nini baada ya kufanyiwa matibabu. Inawekwa cross ndani huku, mikono ya Tanja Kasali inaukamata mpira na mwamuzi anamaliza mchezo kwa kipenga cha dakika 90 kwenye uwanja wa KMC Complex. Full time katika dimba la KMC Complex, Mwenge, Dar es Salaam. Mnyama Simba Sports Club 4, TRA United 0. Ni rasmi, nusu finali ni ya Simba na Coastal Union. Bye bye mpaka wakati mwingine.